Think tomorrow's game will be a tactical battle between two teams who both have an identity, both teams who have a certain way they want to play the game and have principles of sort of the way they do things. So I think both teams are teams that want to control the match, through possession. So I do think that the execution of our game plan and ensuring that we apply our identity and we apply our principles better than our opposition is going to be key. And as all finals, it always boils down to some key moments in the match, whether it be offensively or defensively. So we have to be ready to take any opportunities that do come our way and that present themselves. And also from a defensive point of view, we obviously have to be really well organized to defend some really good individual players that they do have in their team. I think if you see our last league match against Azam, it was maybe a game of two halves where tactically in the first half they were better than us. We, however, did adjust, and the second half we were the better team and maybe unlucky not to go on and win the game against them. So they are a well-coached team, good tactically, good tactical discipline and awareness. But I do believe so are we. I think we're a well-coached team, good sort of tactical awareness ourselves and discipline. So it's really going to boil down to sometimes finals come down to key moments, and it also comes down to the team that wants to win it the most. And we have a big, big desire to win this cup. We deserve to be in the final. We've had a really good run in the CRDB since it started. So we want to reward ourselves for the efforts of getting into the final. So we're ready, well prepared. The mood in the camp is really good. It's now just to arrive tomorrow and put in a big performance that warrants us lifting the cup. Everybody's in a good bill of health. All players are available. Obviously, the only two that aren't currently available are the two youngsters that are with the national Tanzanian youth team. But otherwise, everybody else available for selection. For the club, it means a lot. It's a cup that we haven't been in the final for a number of years now. So it's a special occasion. You know, I've come in since January and taken over the team. We've done well in winning a trophy already this season, but I think it's special and important for us because very much because of our fans. We have wonderful support. The support that I've seen this team get since I've arrived is unparalleled. I think and believe it's of the best on the continent. So it's important that Simba Sports Club are winning trophies. Firstly, to reward the club. Secondly, to reward the efforts that we put in, and also, more importantly, is to reward our fans that continue to support us. So, very, very big match, important occasion, special occasion, and I can't wait for it to actually come upon us.
Kwa niaba ya wachezaji na upande wa wachezaji, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hapa Pemba salama. Kila mchezaji yuko vizuri na tuko katika hali nzuri kuelekea katika mchezo wa kesho, na tuna session moja iliyobakia ambayo ni ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho kwetu sisi ni muhimu sana kwa sababu tangu tunaanza mashindano haya tulijiwekea malengo sisi kama wachezaji kuweza kufika fainali. Kwa hiyo na sasa tumeweza kufika fainali. Kwa hiyo lengo ambalo tuliliweka kufika fainali. Sasa lengo kuu ni kuweza kuchukua kikombe hichi. Kwa hiyo tutakichukuaje? Ni kufuata strategy ambazo mwalimu ametupa, na tunaendea mchezo huu kwa strategy ipi na kwa nguvu ipi. Kwa hiyo tutajitolea kuhakikisha tunafanya vizuri katika mchezo huu na tuweze kutimiza malengo yetu. Naweza kusema kwamba tunaenda kukutana na timu nzuri yenye wachezaji wazuri, tunaliheshimu hilo. Lakini kubwa ambalo hata mwalimu waga anatuambia kwamba washambuliaji wanaweza kushinda mechi, lakini mabeki tunaweza kushinda kikombe. Kwa hiyo sisi mabeki tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunashinda kikombe.
Swali lingine. Kapombe, umekuwepo muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba na mara ya mwisho Simba mnachukua kikombe hiki nafikiri ulikuwepo, na kwa muda sasa, na mtakuwa pengine unazungumza nini na wachezaji ambao ni wageni ndani ya kikosi hicho, kuwaeleza namna hali ya ushindani, lakini pia furaha kwa wanasimba mara baada ya kutwaa kikombe hiki?
Chini kwetu sisi ni muhimu sana kwa upande wetu sisi wachezaji, kwa sababu Kuna ujumbe mkubwa ambao utakuwepo kwa kwetu sisi na utakuwa ni ujumbe mzuri sana kwa mashabiki wetu kuweza kuchukua kikombe hichi, kwa sababu sisi tumekuwa na hamu ya kuweza kuchukua kikombe na vile vile wanachama na mashabiki wetu wamekuwa na hamu. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa strategy moja tu ya kuhakikisha tunafanya vizuri na tunachukua kikombe hichi.